Gani na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani kwa hisani ya maji ya kunywa Uhai pamoja na mtandao wa simu za mkononi wa Halotel. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, karibu tuangazie mengi tulionayo usiku huu. Klabu kongwe za soka nchini Simba na Yanga zimepangwa pamoja katika kundi C kwenye michuano ya soka ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA maarufu kama Kombe la Kagame itakayoanza Juni 28 mwaka huu hapa Dar es Salaam, Tanzania. Hakika kupangwa pamoja kwa mapacha hawa Kariakoo kumewashangaza wengi pamoja na kuongeza msisimko wa mashindano hayo ambayo yanarejea tena. Timzo Kalugira yeye anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA leo limetangaza ratiba ya michuano ya Kombe la Kagame, na kubwa lililoshangaza ni klabu za Simba na Yanga kupangwa kundi moja. Katibu mkuu wa CECAFA Nicholaus Musonye akiwa katika mkutano wa waandishi wa habari mapema hii leo amesema michuano hiyo ikiwa chini ya udhamini wa Azam Media itaanza Juni 28 na kumalizika Julai 13 mwaka huu.
Sisi kama CECAFA tukiamua kwamba tunaenda Dar es Salaam ama Tanzania, tuna hakika kwamba mashindano yataimarika na watu watafurahi. Mashindano yetu ya mwaka huu inaanza tarehe 28 mwezi huu na itamalizika tarehe 13. Mtakuwa na maswali ya kuuliza sababu iko World Cup wakati huo, lakini tumepanga taratibu yetu kuona kwamba World Cup matches haishikani na yetu, na tumetumia siku nyingi ambazo hatuna World Cup kucheza mashindano yetu, sababu tungekosa kufanya haya mashindano katika tarehe hizi hatungepata nafasi. Na tumechukua nafasi hizi pia kupatia Yanga, Gor Mahia, Rayon na timu ya Uganda maandalizi, sababu hao ndio wawakilishi wetu katika African Club Championship ambao wamefika katika group stage. So tunafikiria kwamba hii ni nafasi nzuri ya hizi timu nne kutumia kupata mazoezi ya kutosha kabla ya mashindano ya marudiano kuanza tena mwezi wa Julai. Kwa hivyo tuko na makundi matatu. Kundi la A tutakuwa na Azam, timu ya Uganda, JKU ya Zanzibar na Kator ya South Sudan. Kundi la B tutakuwa na Rayon ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Lydia Ludic ya Burundi na Ports ya Djibouti. Kundi C tutakuwa na Yanga ya Tanzania, Simba ya Tanzania, St George ya Ethiopia na timu ya Somalia Takata. Hizo ndio makundi zetu, na utaratibu wa kufika katika quarter final tumesema wawili wa kwanza katika kila kundi na wale best two ambao watakuwa katika makundi yote matatu watafika quarter final ya mashindano haya.
Baada ya kutajwa makundi na timu zilizomo katika makundi hayo, yakaibuka maswali ya kwa nini Simba na Yanga zimepangwa katika kundi moja la C. Hapo Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia akatoa ufafanuzi juu ya swala hilo.
Kawaida ya mashindano yanakuwa na vigezo vyake, na tumeambiwa kabisa kwamba wanaostahili ni mabingwa. Simba sio bingwa. Kwa hiyo kwenye draw iliyofanyika alikuwa katika sehemu ambayo ni ya mwalikwa na akaangukia kwenye kundi hilo. Sasa hiyo taratibu kwamba tupange kundi moja, mashindano yapi? Wakati ligi tunacheza hapa Simba na Yanga wako kundi moja. Kwa hiyo huko nyuma pia Simba akiwa bingwa, Yanga hawi bingwa. Kwa hiyo inatokea wakati huo labda ilikuwa mmoja wapo ni bingwa, mwingine ni bingwa wa nchi. Kwa hiyo walikuwa kwenye sidi tofauti. Lakini sasa hivi bingwa mtetezi ni Azam, Yanga ndio bingwa wa nchi. Kwa hiyo Simba ameingia kwenye kategori nyingine, kwa hiyo ilibidi lazima aangukie kwenye grupu lolote lile.
Kwa upande wao wadhamini wa michuano hiyo Azam Media, ambao watarusha moja kwa moja mechi zote za michuano hiyo, afisa mtendaji mkuu wake Tido Mhando amesema wamejipanga vizuri kufanya kazi na CECAFA msimu huu.
Azam tumekuwa na nia na ari kubwa ya kuendeleza mpira katika kanda hii kwa kipindi cha kutosha. Na kama mnavyojua, nisingependa tuzungumzie kile ambacho tumekifanya na tunachokuendelea kukifanya hapa nchini Tanzania katika kuendeleza soka la nyumbani, na ambalo kwa kweli tuna fahari kwamba juhudi zetu zimesaidiana na wenzetu wa TFF kutufikisha pale ambapo tupo. Lakini kwa upande wa CECAFA, wakati hali hii ilipokuwa kidogo inaanza kusinzia sinzia, tulikutana na CECAFA mapema sana sana na tukaonesha ari kubwa ya kusema jamani, sisi tungependa tuwe washiriki wenu. Lakini wakati ule ilishindikana kwa sababu tayari wenzetu walishakuwa na commitment ya na wengine, kwa hiyo haikuwa rahisi kuturuhusu sisi tuingie katika mkataba wa kuweza kufanya kazi kwa pamoja as partners wa CECAFA. Sasa wakati ulipofika tu baada ya kwamba wenzetu walikuwa free na mikataba iliyokuwepo, Tukazungumza nao sana na sasa tumekubaliana kwamba kwa kweli tuwe partners wa karibu. Sisi kwetu kanda hii tunaielewa. Tunapozungumzia swala zima la kutaka maendeleo yako katika damu yetu, na tunazungumza kwa dhati kabisa kwamba tunataka kutimiza ari hiyo. Kwa maana hiyo, kama alivyozungumza Rais kwamba angependa kuona mashindano haya tena sasa hayasinzii. Sisi tungependa kumhakikishia kwamba labda patokee kitu kingine, lakini tuna dhamira hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaendelea kwa kiwango cha juu sana. Kwetu mpira wa Afrika Mashariki na Kati ni chachu ya maendeleo ya mpira na vijana katika kanda yetu.
Kuhusu zawadi za washindi wa michuano hiyo, Msonye amesema bado wanathamini mchango wa Rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini wangefurahi zaidi kama wangepata wadhamini wengine ili kuboresha zaidi michuano hiyo.
Prize money yetu tumezungumza na rais mdhamini wetu ya patron wa Rwanda, tunakuwa na $30,000 kwa mshindi, $20,000, 20,000 kwa namba 2 na 10,000 kwa namba 3. Hiyo ndio prize money yetu. Na pia nachukua nafasi hii kuomba wadhamini wengine wakuje on board, sababu gharama ya kuandaa mashindano ni kubwa zaidi. Wasaidie Azam hiyo prize money, ni ile msaada ambao tupate kwa Azam, tupate wengine wadhamini wasaidie CECAFA na TFF, ndio mashindano ikiisha tusipate matatizo ya malipo kadhaa.
Michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati imeanza kuchezwa mwaka 1974 na mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo Azam FC ilitoa ubingwa huo. Kwa miaka miwili mfululizo, michuano hiyo inayoshirikisha klabu bingwa za Afrika Mashariki na Kati haikufanyika, lakini sasa inafanyika tena katika ardhi ya Tanzania kwenye viwanja viwili vya Azam Complex na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ningependa sana sana tena kuchukua nafasi hii kumpongeza Bwana Tito na viongozi wake wa Azam kushirikiana na sisi tangu mwaka jana. Tulikuwa na Challenge Cup Nairobi, Kenya. Azam ilikuwa kila mahali. Tukienda Machakos, Azam wako, tukienda Kakamega, Azam wako, tukienda Kisumu, Azam wako. Mpaka mashindano ya CECAFA Challenge Cup ikaisha kwa njia nzuri na watu walifurahi. Wakati tulikuwa na finali ya vijana under 17 kati ya Tanzania na Somalia, Azam walikuwa na sisi katika finali. Kwa hivyo Bwana CEO, mimi nawapongeza nyinyi Azam, na nimekuwa na nafasi nzuri jana kutembelea ofisi zenu kwa makaribisho nilipata, nasema hongera sana.
Na nikufahamishe tu udhamini wa Azam Media umeenda mbali zaidi. Hauishii tu kwenye Azam Television bali unaenda mpaka kwenye UFM Radio 107.3 Dar es Salaam. Safari hii hawatajiunga matangazo kwenye TV bali watakuwa wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanjani na uchambuzi wa kina na mengineyo. Lakini nikwambie msisimko wa ratiba unachagizwa zaidi na maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga ambao tangu kumalizika kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kumekuwa na hali mbili tofauti. Kwa Simba wao ni furaha baada ya ubingwa, lakini kwa Yanga bado wanasalia na maswali ya nini kimewasibu msimu huu. Timzo Kalugira ameamua kupita mtaani kujionea hali halisi.
Tupo katika mitaa ya Karume na tunaweza kuwasikia wadau wanazungumziaje Simba na Yanga zinakutana tena ndani ya mwaka huu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi. Mchezo mzuri. Mchezo mzuri, na kikubwa zaidi kinachonipa jeuri ni kwamba kuna mkutano tutaufanya hapa tarehe 10. Baada ya mkutano kuna mambo mazuri sana yatakayokuja Dar es Salaam African Sports Club. Kwa hiyo na imani wachezaji watakuwa katika morali kubwa sana, pia na mashabiki tutakuwa katika morali kubwa sana kwa mambo yatakayofanyika tarehe 10.
Eh bwana, jamaa mtani wenu anasema hivi, sasa hivi mambo yako vizuri na mkutano utaenda kuweka mambo yote vizuri. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo kwa ratiba waliopanga, sisi tunashukuru sana kupangwa na Yanga. Kwa hiyo kwa mechi inayokuja hii, kwa ratiba hii, najua Yanga sijui atachomokea wapi, kwa sababu tuko vizuri. Kwa hiyo naamini takuta tayari tuna maingizo mengine tushaingiza.
Eh bwana, mtani wenu anasema mtafute pa kutokea. Hem, tuambie.
Nadhani tukikutana nao tena mabwana, yani itakuwa vigumu sana kutoka kwetu sisi, lazima tuwafunge.
Yanga tutamfunga tu kwa sababu mpaka sasa hivi tumemwanzia kwenye kombe la Mapinduzi tukamfunga Zanzibar, wakasema ni kwa penalty. Tumeendelea kumfunga mpaka sasa hivi ni mara 4 mfululizo na draw moja. Kama huyu kocha mkuu wa Simba akisaidiana na huyu kocha msaidizi akamsikiliza, wakaenda na mfumo mzuri, Simba itashinda.
Baada ya kikao cha tarehe 10 cha Simba na Yanga, kwa hiyo nahisi mambo itakuwa tayari sawa. Kwa Yanga geti, Simba geti ya mguu atakaa tu.
Naamini mimi sababu uongozi sasa hivi umeyumba, lakini nasema Yanga kama Yanga sasa hivi imekaa chini, tarehe 10 tunafanya mkutano, naamini tutasajili watu, yani watu kweli kweli, sio kama wale ya maji, watu wa nguvu na kimataifa zaidi na wana mazoefu na wa mpira wanaojua. Naamini Simba watakaa tu.
Mimi shabiki wa Simba kinaginagi. Mimi Yanga sina wasiwasi nao. Yanga weupe. Muda wote Yanga nawataka hata usiku. Yanga hata usiku. Simba weupe. Kwa timu yangu tuna fuadi, tuna mabeki. Sawa, tuna mashabiki wenye kasi, wenye moyo, tuna makocha bora. Lakini Yanga tuna wasiwasi nao hata usiku timu tujifunge vitambaa. Yanga tunawafunga.
Eh bwana, ukisikiliza maneno ya mashabiki bwana yanafurahisha. Jamaa anakuambia hata akijifunga vitambaa kwenye macho bado ataweza kustikisa nyavu za wapinzani wake kama sio watani wake wa jadi Yanga Afrika. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira. Tusubiri siku itakapofika tutajua ni nani zaidi.
Shukrani sana Timzo Kalugira. Lakini kombe la Kagame linafanyika kwa mara ya kwanza tangu mwezi Agosti mwaka 2015 Azam FC walipotawazwa kuwa mabingwa, na mara kadhaa mashindano hayo yamekuwa kiota mbawa pasipo na kuwekwa bayana kwa nini yanaahirishwa. Hii leo katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye amesema hujuma kutoka kwa baadhi ya watu ndiyo chanzo cha danadana hiyo.
Tulikuwa na sabotage. Nataka kusema ukweli hapa. Tulikuwa na watu ambao wana sabotage CECAFA. Miaka mbili hakuna mashindano ya CECAFA. Kuna watu ambao walikuwa na sabotage CECAFA, kuhujumu, si ndio? Kuhujumu chama yao. Na kuna wengine ambao wanaendelea kuhujumu chama yao. Ndio tukawa na hiyo matatizo. Lakini wale ambao wanahujumu, walikuwa wanahujumu chama yao ya CECAFA, wengine hawako. Sitaki kusema jina. Na kuna wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kuhujumu CECAFA, wataangamia. Sababu CECAFA ni kubwa zaidi kuliko mimi, kuliko wewe. Kuna watu ambao wanahujumu CECAFA miaka mbili iliyopita. Mimi nawajua. Sasa wakati huu hakuna mtu ambaye atahujumu CECAFA. CECAFA ina mwelekeo, tuko na Azam, tuko na viongozi kama rais hapa ambao sio watu wa kuhujumu CECAFA.
Nicholas Musonye huyo katibu mkuu wa CECAFA. Mshike mshike viwanjani, karibu kwa mara nyingine tena. Mimi nitarejea baada ya muda mfupi ujao. Rejea katika mshike mshike viwanjani. Wacha nikufahamishe machache tu kuhusiana na michuano maalum ya Super Cup ambayo inaendelea nchini Kenya. Hii leo Singida United ya Tanzania imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kuifunga AFC Leopards ya Kenya kwa penati 4-2 kwenye uwanja wa Afra uliopo Nakuru nchini humo. Singida United imeungana na Simba kucheza mechi za nusu fainali ambapo hatua hiyo itaanza Juni 7 saa 7 mchana uwanjani hapo. Wanafunzi wa michezo wa shule za msingi halmashauri ya wilaya Ikungi wametakiwa kuwa na nidhamu katika kipindi chote watakachokuwa kambini wakati wa maandalizi ya timu ya wilaya Ikungi itakayowakilisha timu hiyo kwa ngazi ya mkoa. Taarifa zaidi na Doris Meji.
Ni michezo mbalimbali ikiendelea kuchezwa kwenye viwanja vilivyoko kwenye shule hii ya sekondari ya Ikungi. Kuendeshwa kwa michezo hii ni katika kupata timu ya wilaya kwa mashindano ya UMITASHUMTA. Katika kuelezea maandalizi ya timu ya halmashauri hiyo, afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Ikungi anatoa taarifa.
Katika wilaya yetu mashindano haya yamefanyika kuanzia ngazi ya darasa, shule kwa shule, kata kwa kata na hatimaye ngazi ya wilaya hii leo. Jumla ya michezo 6 ikiwemo na sanaa za ndani hushindaniwa katika mashindano haya ambayo ni soka kwa wavulana na wasichana, netiboli wasichana, riadha kwa wasichana na wavulana, mpira wa wavu kwa wasichana na wavulana, mpira wa mikono kwa wasichana na wavulana pamoja na sanaa za ndani.
Mara baada ya kupata taarifa ya maandalizi hayo, ndipo kauli ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ikungi anasisitiza swala la nidhamu kwa wanamichezo wao wa mashindano ya UMITASHUMTA.
Michezo ni afya, Michezo ni ajira na michezo ni upendo na amani.
Michezo zaidi ya 6 itachezwa na wanafunzi hao wa UMITASHUMTA toka halmashauri ya wilaya Ikungi, huku riadha ikiwa ndio nembo ya kuibeba halmashauri hiyo ya Ikungi kwa mbio za mita 100, mita 200, mita 500, 800 na 1500 zitahusika kwenye mashindano hayo. Doris Megji, Azam Sports, Ikungi.
Naam, kwa nukta hiyo basi ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Kama kawaida nasema asante kwa wadhamini Maji ya Uhai pamoja na mtandao wa simu za mkononi wa Halotel pamoja na timu nzima. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.